Hali ya kikosi kinaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu. Jana tumepata nafasi ya kufanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa na wachezaji wote wameanza na kumaliza mazoezi. Leo tunarejea Mo Simba Arena kwa ajili ya kuendelea na programu ya mazoezi. Kwa hiyo tutaendelea kusalia Mo Simba Arena kwa leo Ijumaa, kesho Jumamosi na Jumapili insha Allah tutaelekea Benjamin Mkapa kwa ajili ya mchezo wetu. Wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri, hilo la kumshukuru Mungu. Hakuna yeyote ambaye ana changamoto yoyote ya kiafya, hakuna mwenye majeraha wala mwenye maradhi mengine, wote wako vizuri na wote wako tayari kwa ajili ya kuitumikia Simba siku ya mchezo. Tutaangalia mazoezi ya leo na mazoezi ya kesho ndiyo ambayo yatampa mwalimu mwanya sasa anaenda na kina nani katika mchezo wetu wa Jumapili. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri na haijawahi kutokea tunakwenda kwenye mchezo alafu wachezaji wote wapo fiti kwa 100%. Hii ni kwa mara ya kwanza na inaonyesha ni kwa namna gani morali ni kubwa, kwa sababu tayari mwanga ama moshi mweupe wa mafanikio ndani ya Simba umeshaanza kuonekana. Ni wachezaji wamelichukuliaje swala la kucheza bila mashabiki? Kama ambavyo kila mtu imemsononesha kwenye eneo lake, viongozi tumesononeka kwenye eneo letu, wadhamini Mo Cola wamesononeka kwenye eneo lao, benchi la ufundi limesononeka kwenye eneo lao, na wachezaji hivyo hivyo wamesononeka pakubwa. Kwa wale ambao wamecheza mpira wanafahamu hakuna kitu kizuri kama unacheza mpira alafu unasikia sauti za kukushangilia jukwaani, yaani zinaongezaga mzuka vibaya mno. Sasa unacheza mechi nyumbani alafu hizo sauti hazipo, na mtaenda kuona Jumapili yani sio panakuwaje, yani panapooza, unasikia sauti ya Fadlu tu inaita muda wote, utasikia tu sauti ya Fadlu Mavamba muda wote, hausikii kelele. Kwa hiyo kwa wachezaji ina demoralize, yani inapunguza ule mzuka, kwa sababu wanakosa kitu muhimu sana cha ku mfano. Nitawapa mfano moja kwenye mechi moja nadhani dhidi hawa no Sfaxien tukaadhibiwa. Hali ya kikosi kinaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu. Jana tumepata nafasi ya kufanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa na wachezaji wote wameanza na kumaliza mazoezi. Leo tunarejea Mo Simba Arena kwa ajili ya kuendelea na programu ya mazoezi. Kwa hiyo tutaendelea kusalia Mo Simba Arena kwa leo Ijumaa, kesho Jumamosi na Jumapili insha Allah tutaelekea Benjamin Mkapa kwa ajili ya mchezo wetu. Wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri, hilo la kumshukuru Mungu. Hakuna yeyote ambaye ana changamoto yoyote ya kiafya, hakuna mwenye majeraha wala mwenye maradhi mengine, wote wako vizuri na wote wako tayari kwa ajili ya kuitumikia Simba siku ya mchezo. Tutaangalia mazoezi ya leo na mazoezi ya kesho ndiyo ambayo yatampa mwalimu mwanya sasa anaenda na kina nani katika mchezo wetu wa Jumapili. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri na haijawahi kutokea tunakwenda kwenye mchezo alafu wachezaji wote wapo fiti kwa 100%. Hii ni kwa mara ya kwanza na inaonyesha ni kwa namna gani morali ni kubwa, kwa sababu tayari mwanga ama moshi mweupe wa mafanikio ndani ya Simba umeshaanza kuonekana. Ni wachezaji wamelichukuliaje swala la kucheza bila mashabiki? Kama ambavyo kila mtu imemsononesha kwenye eneo lake, viongozi tumesononeka kwenye eneo letu, wadhamini Mo Cola wamesononeka kwenye eneo lao, benchi la ufundi limesononeka kwenye eneo lao, na wachezaji hivyo hivyo wamesononeka pakubwa. Kwa wale ambao wamecheza mpira wanafahamu hakuna kitu kizuri kama unacheza mpira alafu unasikia sauti za kukushangilia jukwaani, yaani zinaongezaga mzuka vibaya mno. Sasa unacheza mechi nyumbani alafu hizo sauti hazipo, Na mtaenda kuona Jumapili yani si panakuwaje, yani panapooza, unasikia sauti ya Fadlu tu inaita muda wote, utasikia tu sauti ya Fadlu Mavambo muda wote, hausikii kelele. Kwa hiyo kwa wachezaji ina demoralize, yani inapunguza ule mzuka, kwa sababu wanakosa kitu muhimu sana cha ku mfano nitawapa mfano mmoja kwenye mechi moja nadhani dhidi hawa no Sfaxien tukaadhibiwa. Hali ya kikosi kinaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu. Jana tumepata nafasi ya kufanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa na wachezaji wote wameanza na kumaliza mazoezi. Leo tunarejea Mo Simba Arena kwa ajili ya kuendelea na programu ya mazoezi. Kwa hiyo tutaendelea kusalia Mo Simba Arena kwa leo Ijumaa, kesho Jumamosi na Jumapili insha Allah tutaelekea Benjamin Mkapa kwa ajili ya mchezo wetu. Wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri, hilo la kumshukuru Mungu. Hakuna yeyote ambaye ana changamoto yoyote ya kiafya, hakuna mwenye majeraha wala mwenye maradhi mengine, wote wako vizuri na wote wako tayari kwa ajili ya kuitumikia Simba siku ya mchezo. Tutaangalia mazoezi ya leo na mazoezi ya kesho ndiyo ambayo yatampa mwalimu mwanya sasa anaenda na kina nani katika mchezo wetu wa Jumapili. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri na haijawahi kutokea tunakwenda kwenye mchezo alafu wachezaji wote wapo fiti kwa 100%. Hii ni kwa mara ya kwanza na inaonyesha ni kwa namna gani morali ni kubwa, kwa sababu tayari mwanga ama moshi mweupe wa mafanikio ndani ya Simba umeshaanza kuonekana. Ni wachezaji wamelichukuliaje swala la kucheza bila mashabiki? Kama ambavyo kila mtu imemsononesha kwenye eneo lake, viongozi tumesononeka kwenye eneo letu, wadhamini Mo Cola wamesononeka kwenye eneo lao, benchi la ufundi limesononeka kwenye eneo lao, na wachezaji hivyo hivyo wamesononeka pakubwa. Kwa wale ambao wamecheza mpira wanafahamu hakuna kitu kizuri kama unacheza mpira alafu unasikia sauti za kukushangilia jukwaani, yaani zinaongezaga mzuka vibaya mno. Sasa unacheza mechi nyumbani alafu hizo sauti hazipo, na mtaenda kuona Jumapili yani si panakuwaje, yani panapooza, unasikia sauti ya Fadlu tu inaita muda wote, utasikia tu sauti ya Fadlu Mavambo muda wote, hausikii kelele. Kwa hiyo kwa wachezaji ina demoralize, yani inapunguza ule mzuka, kwa sababu wanakosa kitu muhimu sana cha ku mfano nitawapa mfano mmoja kwenye mechi moja nadhani dhidi hawa no Sfaxien.